Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Freeman Mbowe, amesema chama hicho ni mpango wa Mungu, ndio maana licha ya vikwazo vingi kimeendelea kuwa imara. Mbowe amesema kuwa baada ya chama hicho kupitia katika bonde la uvuli wa umauti kwa miaka 7, wamejipanga kurejesha heshima yao. Mbowe alitoa kauli hiyo wakati akihutubia wananchi wa Kyela mkoani Mbeya wakati akiwanadi wagombea wa nafasi mbalimbali kupitia chama hicho kwenye kampeni za uchaguzi wa serikali za mitaa.
Kwa hiyo ndugu zangu wananchi wa Mbeya, mimi niwashukuru sana kwa sababu ninyi mmeendelea kukilinda chama hiki hata wakati mgumu. Bado tuna wakati mgumu, lakini mwendo lazima tuendelee. CCM waliamua kutukata kwa fujo, wakitegemea tutafanya kama mwaka 2019 kwamba tunajitoa. Tumeshawashtukia hao jamaa. Eti unamsusia nguruwe mahindi shambani, atayaacha? Sema amaliza. Tuliwasusia mwaka 2019, kosa hilo haturudii tena. Safari hii tutabanana mpaka damu ya mwisho, mpaka tone la mwisho la damu. Hata wakiiba, hata akifanya chochote, tutatoka na mitaa ya kutosha, tutatoka na vijiji vya kutosha, tutatoka 0, tutakwenda 20. Ni mwendo. Uongo jamani? Nawaomba sana wananchi wangu, ndugu zangu wa Mbeya, niwashukuru sana. Asanteni kwa kuja, japo tunafahamu notice ilikuwa ya muda mfupi. Wale wagombea wetu wote wa serikali, naomba onyeshe mikono juu hapo walipo. Mko wengi kama mvua. Hebu simameni wananchi waone basi, simameni kwa kamanda wangu. Haya. Kwa hiyo ndugu zangu, 12 imefika, niruhusuni nifunge mkutano huu. Niwatakie yote yaliyo mema. Kasimamieni uchaguzi huu na muwe na wivu mkubwa na uchaguzi huu, kwa sababu tunakwenda kuweka msingi mpya wa namna bora ya kwenda mbele. Sawa sawa ndugu zangu.
Tundu Lissu naye alipeleka kampeni ya Chadema mkoa wa Mwanza ambapo amewaomba wananchi na wakazi wa jiji la Mwanza kujitokeza kwenda kuwapigia kura wagombea wa chama hicho waliopitishwa kuwania nafasi za wenyekiti wa mitaa na wajumbe wake.
Kwa hiyo watu wa jiji la Mwanza kuna afadhali kidogo. Sasa nataka nizungumzie hawa ambao wapo, na nitazungumzia wale ambao wameenguliwa kwa hapa Mwanza na kwa nchi nzima. Hawa ambao wamebaki, tuna wajibu wa kuwapigania kwa nguvu zetu zote, ili siku ya Jumatano ijayo, siku ya uchaguzi, hawa waliogombea uwenyekiti wa mtaa na waliogombea ujumbe wa serikali ya mtaa waingie kama wenye viti na wajumbe waliochaguliwa na wananchi wa mitaa ya jiji la Mwanza. Tukawapiganie, tusitoe visingizio, tusitoe visingizio. Nyie mna afadhali, kwa hiyo msiseme oh, oh, oh. Tukawapiganie, tuhakikishe wanachaguliwa, tukawapigie kura, tuzilinde hizo kura katika mikoa yetu yote nchi hii. Sasa hivi kuna mawakili angalau kila mkoa, tuna wanasheria kila mahali katika nchi hii. Wengi tuna wanachama wa chama hiki wengi katika mikoa yetu, wanasheria, mawakili. Wito wangu kwa mawakili wa Tanzania walio wanachama na wasio wanachama, lakini wana nia njema na nchi yetu, wajitokeze, watoe msaada wa kisheria kwenda mahakamani kwa niaba ya wote hao maelfu ambao wameondolewa kwenye uchaguzi kwa mambo ya hovyo ya huyu mama na chama chake na serikali yake. Waende mahakama za wilaya, tukajaze mahakama za wilaya na makesi ya uchaguzi mpaka washindwe kuyaamua. Ijulikane kwamba imeshindikana, tutafute njia zingine za kujikomboa. Kwa wito wangu kwa mawakili wa Tanzania, naomba mtoe msaada Kidogo. Wa kisheria, toeni muda wenu, toeni utaalamu wenu kusaidia nchi yetu isiingie kwenye hili janga.
Mbowe na Lissu walikuwa wakizungumza wakati wa uzinduzi wa kampeni za uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Uchaguzi huu utafanyika tarehe 27 mwezi huu wa Novemba. Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kassim Wanjiru.